Na hiyo bado ni lami.
President, angalia hii barabara pengine kutoka Mosoriot na uchukue mpaka Chavakali iwe barabara kubwa. Panua hii barabara kwa sababu hata Kapsabet kufinyana hapa saa 11, President, I wish you could stay until 5 o'clock. Utaona traffic jam inakuwa kubwa sana.
Tunamwomba hii barabara yetu ya kutoka Chavakali kwenda Eldoret, hiyo barabara akaweze kuweka lami, ikaweze kunyoroka. Tukisafiria kwa hiyo barabara tutaona tuko sawa. Sisi chenye tunataka tu atufanyie ni maendeleo.
Na barabara yenyewe ni kadogo, watu wanafinyana ndani. Lori ikikuja, sisi watu wa bodaboda inabidi tuingie chini kando, na ukiingia kando umeingia kwa mtaro. So naomba kwamba unapoingia katika kaunti yetu ya Nandi, hii ndio kitu naomba kabisa uweze kutupanulia ili barabara, na ili barabara ikiweza kuserve hizi kaunti zote ambayo iko jirani mahali hapa, kwa sababu hivi majuzi tulipata accident na ilikuwa mbaya sana, watoto wa shule kuuawa kwa barabara, na si ati hakuna pesa kwa serikali. So naomba kwamba ukiweza kufufua hii serikali, kuna vile vitu ambazo zimekufa ndani, but naomba kwamba ukiweza kuifufua.
Hii barabara ndio imetuletea shida sana. Ndio unaona hata kama jana unaona accident ya pikipiki ilifanyika pale nini. Ni shida tu ya barabara yetu hii ndio tuko nayo. Rais, tunaona ukienda pahali pengine unazindua barabara, barabara umeshajenga. Hii yetu hii ndio imetuletea shida sana.
Kuna shida kwa sababu barabara ni ndogo na tuko na wadereva masafa marefu, na akikuona mbele unajua trailer ni kubwa. Rais wetu, mtu akifanya kichwa namna hii akirudisha trailer inafagia wewe. Hiyo ndio mambo iko hapa chini barabara. Barabara ni kidogo, ni nyembamba. So tunataka barabara ipanuke, hata gari ikitoka pande inakuwa mzuri kuepuka hiyo ajali, kwa sababu barabara ukiangalia barabara kwenda pande chini imechimbika, hata ukia juu kuteremka hapo chini, hata ukiwa na customer ni shida.